Assalamu alaikum ndugu zangu popote mlipo duniani na popote mnaotazama kipindi cha Chachu. Niendelee kuwatakia Ramadhan Karim Waislamu wote duniani ambao wanaendelea na mfungo mtukufu wa Ramadhani. Tupo kwenye kumi la mwisho, lakini dokta dalili ya kupata mwalikwa bado hajapata. Kwa hiyo inabidi nijipigie debe, unajua watazamaji wangu mweze kufikiria namna gani ya kuweza kumwalika dokta kwa ajili ya sikukuu ya Eid al-Fitr. Lakini nikukaribisha kipindi cha DR Chachu. Mimi naitwa DR Chachu, ni daktari bingwa wa masuala ya saikolojia kwenye familia, malezi na mahusiano na ndoa. Na leo ni siku ya Jumamosi, siku ambayo kipindi cha DR Chachu inakwenda hewani kama ilivyo kawaida, ni mara mbili tu kwa wiki, Jumatano na Jumamosi. Na bado tunaendelea kupokea sauti mbalimbali ambazo watazamaji wetu wanatusikiliza, na nikwambie tu na nikutoe wasiwasi kwamba hichi sio kipindi cha wanawake. Wanawake wamekuwa na mwamko katika namna ya kuweza kutuma sauti, lakini pia tunawa encourage, tunawasisitiza pia na wanaume ambao wana changamoto mbalimbali za kisaikolojia na kijamii waweze kuturekodia sauti zao na kututumia hapa ili mradi tuweze kupata au kuambia wapi pa kuanzia. Kisaikolojia inaonekana kwamba wanaume wanawahi kufa zaidi kuliko wanawake. Ni hivyo, fanya hizo research, chunguza, ingia Google, andika, utaona. Na moja ya sababu ni kwamba wana miss au wanakosa ile social support. Hawawezi kudisclose vitu vyao kwa haraka, wanavyoweka ndani wanagugumia navyo. Kwa hiyo kipindi cha DR Chachu kinakupa nafasi ya wewe kuweza kuondoa kile kitu ambacho kinakukabili katika muda mrefu na uweze kupata wapi pa kuanzia. Tunajua mwanaume ni mbabe, anatunisha misuli kwamba hili jambo ndogo tu, lakini masuala ya kisaikolojia yanakuumiza kwenye hisia na kwenye akili. Hivyo nazidi kuwasisitiza wanaume wenzangu, wanaume popote mlipo duniani, ili mradi mturekodini sauti zenu, mtutumie pia tuweze kuzitumia. Kama ambavyo wanawake wameamka, wana mwamko wa kututumia, basi nawe pia uweze kututumia. Wanachokifanya wanawake kuturekodi na kutumia changamoto ambazo wanapitia ni mojawapo ya tiba pia. Anaweza kutoa kile kitu ambacho kinamkabili katika muda mrefu. Kwa hiyo anakileta kwetu, anapata relief, anapata amani na anapata pia pa kuanzia. Pia na leo tuna sauti ya mdada mwingine ambaye ametumia sauti yake akitueleza changamoto anazopitia katika mahusiano yake. Alikuwa na mpenzi wake, walianzisha mahusiano, wakaweza kutengana kwa sababu za kimasomo, yeye alienda kusoma sehemu nyingine, akaanzisha mahusiano mengine, na huyo aliyekuwa mpenzi wake akaanzisha mahusiano mengine. Mpenzi wake akapata mtoto katika mahusiano yake, lakini baadaye akashindwana na huyo mzazi mwenzake. Wakakutana, wakafanya mashup, wakafukua makaburi, walipokutana wakaanzisha tena mahusiano. Lakini bondi sio kama ile ambavyo ilikuwa katika mahusiano ya kwanza. Sasa anataka ushauri, anataka maoni. Amemwahidi kumoa, lakini mahusiano yamekuwa legelege hivi. So yale mahusiano powerful, mahusiano powerful kama ambavyo yalivyokuwa mwanzo yalivyokuwa. Sasa tumetumia sauti yake na sisi tunaisikiliza, afu tunamwambia wapi pa kuanzia. Baki na sisi, sikiliza hii sauti afu tuanze hatua moja baada ya nyingine katika kumwambia ataanzaje katika changamoto ambayo yeye inamkabili.
Dokta, naomba unisaidie kakaangu, nipo njia panda. Nipo kwenye uhusiano na kaka mmoja mwenye umri wa miaka 37. Nimekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda sasa. Lakini before mwaka 2010 tulitengana kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu. Masomo and such. Tuliachana kwa sababu ya masomo, mimi nilikuwa nimeenda mbali na yeye pia anaendelea na issue zake. Bahati nzuri baada ya mimi kumaliza masomo nimerudi kitaa, tukaja tukaonana tena. Tulivyoonana tukaanza mahusiano upya. Lakini kabla hatujaanza mahusiano upya, mimi nikamuelezea kwamba nilivyokuwa mbali nilikuwa na mahusiano mengine, yani ile kumuonyesha kwamba ukweli, yani kuweka ukweli katika mahusiano yetu. Na yeye pia akaniambia it's okay, na mimi pia nilikuwa kwenye mahusiano na nimezaa mtoto. Nikamuuliza, umezaa mtoto, ina maana huyo mke wako yuko wapi, huyo mama wa mtoto wako? Akaniambia yupo, lakini sina mawasiliano naye zaidi ya kuwasiliana kuhusu na mtoto tu, ni kulea mtoto. Na hivi karibuni nikamuelewa, lakini hivi karibuni akaniambia anataka kunioa. Sawa, anataka kunioa, hilo sio shida. Kinachonipa shida, mawasiliano kati yetu ni magumu. Kabadilika ghafla. Hataki kuongea kitu chochote kuhusiana na bibi mama wake, haongei chochote kuhusiana na mtoto. Lakini kwangu pia mawasiliano ni magumu. Mimi nisipomtafuta na yeye hanitafuti. Nikikaa kimya naye anakaa kimya. Salamu, yani inakuwa kama najipendekeza kwake, hana upendo kwangu. Hicho ndo kinaniuma sana. Je, huyu mtu atanioa kweli?
au hatanioa? Yaani hapo ndo sielewi. Anaenda kunioa? Je, kama akinioa, kwa nini amebadilika ghafla? Kuna kitu kinamtatiza? Na kama kuna kitu kinamtatiza, kwa nini anifiche? Je, ndoa yangu itakuwa na amani? Au kuna kitu nimemkosea lakini hajasema? Au mzazi mwenzie kuna kitu anahitaji hajasema? Au ameanza mahusiano mengine sijui. Yani niko dilema, sijui. Mimi ananioa au ananitumia tu kwa sababu ametumia hiyo lugha ya kutaka kunioa kama kuniteka upya, na yuko tayari kwa kila kitu kifanya kwangu. Sasa sielewi dokta, naomba unielezee, yani unisaidie, sielewi, nipo dilema. Sawa, nataka tuende nyumbani kwa wazazi wangu. Tunaenda kwa wazazi wangu, anatoa mahari, ananioa. Sina raha, sina amani. Nikitaka kuzungumzia hili yeye hana nafasi hiyo. Yani ananikwepa. Haya mahusiano sielewi mwisho wake dokta. Naomba unisaidie, nipo dilema.
Baada ya kusikiliza sauti ambayo ni mtu ambaye amepitia hizo changamoto, ametumia kwenye kipindi cha Chachu, wewe mwenyewe mtazamaji wangu umesikiliza. Na mimi kila siku endapo show inaenda hewani nasisitiza kwamba tusimsimange mtu ambaye anatumia sauti yake. Na watazamaji wetu, watazamaji wa Chachu wamekuwa watiifu, wamekuwa royo katika hilo. Hawasimangi bali wanawashauri kulingana na mapito ambayo wao wanapitia. Umesikia sauti, una maoni gani katika ambacho umekisikia? Mtazamo wako ni upi? Inafanana na jambo lolote ambalo wewe umelipitia au nimekuwa simulizi mpya kwako? Lakini baada ya kuisikiliza sauti hiyo kwa pamoja, tujue tuanze kumwambia kitu gani cha kufanya. Nimwambie tu kwamba mahusiano ya mtu kumwambia anakuoa, kukuoa tu sio swala kutamka kwa kinywa. Kufunga ndoa au kukuoa ni swala ambalo lina dalili, lina ishara na lina namna ya kuweza kufika katika ndoa takatifu. Sasa wewe amekwambia tu nitakuoa, lakini usipowasiliana naye, usipomtafuta, usipomtumia message, hakutumii message, hakupigii, hakujulii hali. Lakini unasema amekuwa ni mtu ambaye huelewelewi namna gani yeye na mzazi mwenzie mawasiliano yao yalivyo. Iko hivyo. Sasa basi, katika namna ambavyo umetuelezea, maana yake tumesikiliza story katika upande mmoja tu, na ndio ubaya wa kipindi cha DR. Chachu, tunashindwa kupata story ya upande wa pili. Kwa hiyo tunasikiliza na tunashauri kulingana na kile kitu ambacho tulichokisikia. Ni hivi, inawezekana huyu mpenzi wako yeye na mzazi mwenzie hawajamaliza bado. Bado kuna mawasiliano na mahusiano ambayo yanaendelea kimya kimya. Ndio maana wewe anakupa ile second priority. Na wewe unaonekana kama unalazimishwa kwa sababu kuna ahadi ya ndoa ambayo unakuwa umepewa. Sasa basi, mwanaume ambaye anataka kukuoa au mahusiano ambayo yanaelekea katika ndoa yanakuwa ni mahusiano active, yenye bashasha, yenye kupendana, hamasa na kila kitu. Lakini kwa haya ambayo yana upande mmoja, siamini kama kuna ndoa hapa. Ila anashinda tu kukwambia kwa sababu ashakuahidi kwamba yeye na mzazi mwenzie hawana mawasiliano tena, hivyo anaona atakwambiaje kwamba wameweza kurudiana au wanawasiliana. Hiyo imekuwa ni changamoto kwake. Kwa hiyo ameamua kukaa kimya, maana yake anakuacha kimya kimya ili wewe ujiongeze, alafu ujue kabisa huyu si wangu, na kuweza kuchukua hatua ya pili katika kuweza kuanzisha mahusiano yako mengine. Lakini usema kwamba hapa kuna mahusiano, jibu ni hapana, hakuna mahusiano. Sababu mwanaume ambaye anakupenda, mwanaume ambaye anakuhitaji uishi naye katika maisha yaliyobaki duniani, mwanaume ambaye anahitaji kukuoa, anakuwa na bashasha katika kuweza kukuprotect, kusecure kwa kwamba usipotee na usiondoke ili aweze kufunga ndoa naye. Sasa huyu ambaye wewe anakuchukulia poa atakuwa katika namna gani? Au hii ni dalili ipi ya ndoa? Hii ni ndoa ya namna gani? Eti wewe mtazamaji wangu una maoni gani? Kuna ndoa ya namna hii kwamba ya upande mmoja mwanamke asipokutafuta basi ni imetoka, mwanaume ashikwi na kiu ya kukutafuta, ashikwi na hamasa kuona kwamba nampoteza mpenzi wangu, nahitaji kumsecure ili mradi niweze kufunga naye ndoa. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kubwa. Kikubwa tu ni kwamba kinaga ubaga, ongea naye tu kwa wazi, usimfiche, mchane, umwambie kwamba bwana, sikiliza, kama una maisha yako mapya na mzazi mwenzio, you better proceed, ni vema mkaendelea, alafu mimi nikarudi nikakama up nikazoea hiyo hali, alafu nitapata mahusiano mengine ambayo yatakuja kuwa ni bahati kwangu. Lakini haya ni kupotezea muda kwa sababu upande mmoja hauko active kulingana na aina ya maisha ambayo wewe unaishi.
Hakuna mahusiano ya hivi. Mahusiano ni win-win, 50% kwa 50. Yaani yeye anatoa na yeye anatoa, mna share hisia, mna share akili, mna share maumivu na mna share furaha. Sasa hapa inaonekana unaumia peke yako, lakini yeye anaendelea na maisha yake. Anashinda tu kukwambia kwamba bwana, chukua time zako na mimi nichukue time zangu. Lakini nikwambie ina nguvu sana kwa mwanaume ambaye amemzalia mtoto, mwanamke ambaye alomzalia mtoto. Huyu mzazi mwenzie usitegemee ataachana kirahisi kirahisi sana. Mtoto ana nguvu katika kuweza kuwarudisha wazazi waliozaa mtoto pamoja. Yaani ana nguvu kubwa sana. Yaani ana nguvu kweli kweli. Kwa hiyo mahitaji ya mtoto analeta mawasiliano, maradhi analeta mawasiliano, taarifa mbalimbali za mtoto zinaleta mawasiliano, na hasira pia zinapungua. Huwezi jua kipindi kile ambapo wamechukizana mpaka wameamua kupigana chini, wameamua kupigana kibutu, wameamua kuambia tupumzike ama tuachane, ilikuwa ni chuki tu na hasira ambazo zimesababisha. Lakini leo hii wamekaa labda katika namna ya kuweza kujadili mustakabali wa maisha ya mtoto wao na mustakabali wa maisha ya future ya familia yao. Hivyo basi wewe ambaye hujazaa naye una nguvu ndogo mno katika kuweza kushawishi kurudisha mahusiano kwake kuliko huyu mtu ambaye amezaa naye. Vitu viwili vichache tunakupa tu pa kuanzia, ndio la au ndio uzuri wa kipindi cha Dr. Chachu. Inachochea pale ambapo umeishia, na watazamaji wangu wanatupia maoni, comment zao kwenye comments hapo. Ukisoma unaweza kupata mengine mazuri zaidi, kwa sababu wewe umetumia sauti, umepata tu ujasiri wa kutumia sauti, lakini sio wa kwanza kupitia changamoto mbalimbali za kimahusiano. Watazamaji wetu pia wamepitia na wanatuambia yale ambayo madhira kulingana na waliopitia. Wameumia, wamerecover na wanaendelea na maisha mengine mazuri ya mahusiano, na wengine wamepata ndoa zao. Lakini nikusisitize tena, hichi kipindi si cha wanawake, ni kipindi cha jinsia zote, wanawake na wanaume. Nisisitize wanawake, nisisitize wanaume duniani kote wanatazama kupitia Dr. Chachu, mtutumie sauti zenu, mtumie changamoto zenu, ili mradi tuweze na nyinyi kuwasikiliza na kuweza kuambia kitu gani cha kufanya. Mimi naitwa Dr. Chachu, ni bingwa katika masuala ya mahusiano, familia na malezi, lakini behind the camera yupo cameraman wetu ambaye na editor wetu anasababisha show inaenda vizuri kila siku ya Jumatano, kila siku ya Jumamosi, anaitwa Onosmo aka mwite OG Gray. Nenda Instagram andika OG_Gray, utamwona pale, utajua balaa lake ni lipi. Lakini usiache kusubscribe channel yetu SNS, pia kufuatilia page zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Instagram tutatumia Simulizi na Sauti, Facebook Simulizi na Sauti, na Twitter ni Simulizi na Sauti. Kipindi ni Dr. Chachu. Asante kwa kunitazama. Till next time.